KASACO TV, we make it happen.
Mambo ni gani? Mambo ni aje wadau wa KASACO TV? Nimerudi tena kama kawaida yangu. I think mlikuwa mmenimisi sana. Nimerudi tena. Leo nimeamua kutembelea kitaa fulani hivi amazing, na nimeamua kumtembelea mshikaji fulani hivi ambaye ametulia, yuko poa. Tutakwenda kumfahamu kwa majina yake mwenyewe, atakwenda kujitambulisha bila kusahau hapa ni KASACO TV. Eh bana, mambo vipi?
Mambo poa sister wake, sijui unaelekea vipi yani.
Mimi niko poa tu, naona upo kazini kama kawa.
Aisee, kiukweli ipo kazini hapa nahangaika hangaika na njaa na ganga njaa, si unajua ndio hivyo tena ndugu zangu.
Okay, nani vile wanakuita?
Kwa majina naitwa Moses Lameck au dalali wa simu mbovu, unaweza kaniita hivyo yani.
Wow, vizuri sana. Naona hapa mishemishe nini kama kawaida, mambo so poa aisee.
Aisee, mishe mishe ndo kama hivi, mtoto wa kiume lazima apambane. Ukisema ukae nyumbani utakaliwa kalio, si unaelewa tena mazingira namna gani sister. Lazima tupambane kistaili hiyo hapo yani.
Kwa unapambana. Kwa umeajiriwa au umejiajiri mwenyewe hapa?
Sister, nikisema nimeajiriwa hii si kazi, nimejiajiri mwenyewe kama kibarua changu tu hivyo.
Oh. I say so haba nguo za kike, za watoto, za nini nini vitu kama hivyo, za wanaume yote yote.
Make mambo yote yote, make hapo tunauza kwa bei aina yoyote, make mtoto atakaposhindwa kuvaa ni wewe tuna ubali wako, afu utakuonekana una akili. Mimi nauza nguo hadi shilingi 1000. Mtoto anavaa vipi nguo ya kuchanika yani? Tunapambana kwa staili hiyo yani.
Wow, vizuri sana. Una muda gani kwenye kazi?
Kwenye kazi hii sina muda mrefu, ila ndo bado nimeingia na kama mwaka mmoja na kidogo tu, napambana pambana hivyo. Labda nawashirikisha vijana wenzangu na wenyewe tupambane, tusikae tu kutegemea ugali wa nyumbani. Ipo hivyo sister wangu.
Au sio? Okay, vizuri sana. Umeanza hivi yani imegharimu shilingi ngapi? Yani umeanza na shilingi ngapi mtaji, yani umeanza kama na shilingi ngapi hivi maana so
Kwa uchache kipindi naanza nilianza na hela ndogo sana ambayo ilinianzia 20,000, nachukua sokoni, nazungusha mtaani, nachukua sokoni, nazungusha mtaani. Mwisho wa siku kwa naenda napanda panda mpaka nafikia stage ya kuchukua nini? Ya kuchukua belo, ila kiuhalisia alianza na 20,000 yani.
20.
Ndio.
Hiyo 20,000 yenyewe uliitoa wapi? Yani umefanyaje fanyaje mpaka upate hiyo 20,000 na uweze kujitoboa kama hivi yani?
20,000 yenyewe nilijitafuta kwa njia ile wanaitaga mpiga debe. Tandika Chamanzi Buguruni unakwenda wewe. Hiyo nakipewa 200 shilingi 500 kwa siku, ikitoka buku la balance jelo jelo natumia hivyo hivyo mpaka akapata 20,000 kaingia hapo. Hapo na hapo nikaanza kuungaunga mpaka nimefikia hapo.
Wow, vizuri sana. Nani alikupa wazo wa kufungua biashara kama hii?
Unajua ukishazaliwa mtoto wa kiume afu ukizaliwa katika familia yake maskini lazima uwe na akili nyingi. So mwenye akili tu aliosoma baadhi wapo nyumbani, na sisi ambao tujasoma tunapambana kama hivi. Sikupewa mawazo, mimi mwenyewe nilifikiria tu. Ipo hivyo sister wake.
Ulitumia muda gani kufikiria hili swala?
Swala la kufikiria sikutumia muda mrefu, ila nilitumia kwa muda nilipokuwa na njaa. Na hesabu kenchi vile ndo mawazo anakujaga najipanga jinsi ya kupata pesa, ipo hivyo yani. Sikutumia muda mrefu sana. Nilipofikiria tu hapo nikasema basi nitaliwekea nia ile hapa, nikaliwekea nia kweli, kaingia mzigoni nikaanza kapamba pambana 100 200 jelo na jimeki mpaka afikie 20,000, nikaanzia hapo.
Wow, vizuri sana. Una malengo gani na biashara yako?
Biashara yangu mimi mwenyewe kwanza kiukweli na malengo mengi sana ambayo siwezi kuyazungumzia, ila natamani kuwa mfanyabiashara mkubwa kama walivyokuwa wengine kwa kupitia hapa hapa nilipoanzia yani.
Wow, vizuri sana kwa kuendelea na nguo hizi hizi za mtumba, au unatamani yani ubadili kabisa ziwe special?
Kiufupi nguo hizi hizi za mtumba, maana mimi mwenyewe natamani kuuza belo za jumla jumla kwa kupitia hizi hizi yani. Special hapana, sijawa na uwezo wa special, afu special faida yake ni chache sana, ni tofauti na hivi hapa. Ndio.
Vizuri sana. Naona umekuja kwa kasi sana, yani kwa kasi zaidi. Wamekuja wengi hapa wameondoka, wewe umekuja kwa kasi zaidi sana. Ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili mbeleni unajiona ukiwa wapi hivi?
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu kweli atakuwa ameshaniandikia nitokee kwa kupitia hii nguo ndani ya miaka miwili au mitatu, na uhakika nitakuwa nimepiga hatua kutoka hatua hii kuelekea kwenye hatua nyingine, nitakuwa nimesogea, lakini so kama hapa nilipo hivyo, ipo hivyo yani.
Vizuri sana. Na ni changamoto gani ambazo unapitia haswa vile kibiashara, vitu kama hivyo?
Aisee, kiukweli changamoto zipo za kutosha sana sana. Hasa changamoto nazozipata ni pale nakutana na wateja wa kike, hasa wazee. Wazee na wakina mama wananipa changamoto nyingi. Unakuta kuna mzee anafika kule biashara kuulizia nguo hii shilingi ngapi, anamwambia nguo shilingi 2000. Anachagua, anachagua, kisha chagua anakuambia mimi na shilingi 500. Sasa Kiuhalisia hautaki kuwa na jazba. Unamwambia bi mkubwa 500 shilingi nilipi, changia basi shilingi 1500, shilingi 1000. Anakwambia mimi nina 500 bi mkubwa. Basi tumeshindana, si riski, ondoka. Changamoto zipo za kutosha sana. Unakuta kuna muda unarangua kama hivi, unarudisha hela hata faida upate, lakini unakaza tu, kwa maana siku zote katika biashara ni mawili, kuna kupata na kukosa, kuna hasara na faida. Usitegemee tu faida, pia fikiria na hasara ipo, ila unabidi tu pambane dhidi ya hivyo. Ipo hivyo sister wangu.
Wow. Vizuri sana. Hivi kipindi unafikiria kufungua hivi au muda ambao ulifungua, I think ulienda kwa wazazi ukawaambia bana, mimi sasa hivi na nimefungua biashara yangu, sasa hivi nauza mtumba au nataka kuuza mtumba, vitu kama hivyo, na mpaka sasa hivi unauza. Walijisikiaje au neno gani waliongea wazazi kama wazazi wako?
Kiufupi nilimshirikisha mzee wangu, nikamwambia mzee, mimi nafikiria kupambana kwenye mitumba. Akaniuliza kweli una shilingi ngapi mpaka uingie mtumba? Nikamwambia mzee, mimi na 20,000 moja tu, kama utanisapoti hata 30,000 niongezee iwe 50,000. Akaambia unavuta bangi, ushaona muuza mitumba akaanza na 20,000, wenzako anaanza na malaki. Nikamwambia hapana, hata Diamond kipindi anaanza kwenye muziki alianza na muziki mmoja tu, tena alianza kurekodi mtaani mpaka leo yeye anajitafuta. Akanitukana, akamwambia basi mzee, kwa kuwa umetukana mimi nitatoboa kwa staili hiyo hapo kweli. Nikaanza kwa kutumia 20,000 naokota nguo sokoni nazungusha mtaani hivyo na hivyo, ndani ya miezi 6 nikapata nusu kidogo, nikaanza kuchukua nusu ya belo hivyo na hivyo mpaka sasa hivi nachukua hata belo mbili. Ipo hivyo.
Vizuri sana. Na mpaka sasa hivi ana neno gani labda? Ameshangaa sana kukuona, unaona kijana wangu mpambanaji mpaka sasa hivi ametoboa nini? Maneno kama yale ya kashfa tena, sijui wewe vipi, 20,000 haiwezi ikafanya kazi, vitu kama hivyo hayapo tena.
Kiufupi mpaka sasa hizi mzee hatoi maneno yote ya kashfa, mbali ananipa support na ananipa ushirikiano kweli, kijana unaweza, unapambana, pambana, Mungu atakusaidia, maana mtegemee Mungu kwa lolote lile. Ipo hivyo yani.
Vizuri sana. Eh bana, watu wanapambana kitaa hichi kama hivyo yani. Unawaambia nini kwa wale vijana ambao wapo mtaani wamekaa tu nyumbani wanategemea chakula cha nyumbani? Una neno gani la kuwaambia labda?
Mimi cha kuambia vijana wenzangu walioko nyumbani wanaonisikiliza mpaka hatua hii hapa, vijana tupambane, hasa kijana wa kiume unapokaa nyumbani unategemea ugali wa mama. Ipo siku na utakuja kutegemewa. Sasa kama wewe umeishi maisha kutegemewa, ukifika stage ya kutegemewa si utaolewa wewe kwa style hiyo yani. Kikubwa tupambane, tusibague kazi, kazi zote ni kazi. Hata ukipata nafasi ya kuosha vyombo kwa mantilie, piga kazi mwanangu. Yoyote kazi. Ipo hilo ndo la kuambia tu mimi.
Okay, vizuri sana. Eh bana, vijana walioko mtaani jamani, tunaambiwa pambaneni, pigeni kazi, msitegemee nyumbani tu. Bila kusahau alishika kipaza anaitwa Black Beauty. Bila kusahau pia hii hapa ni Kasaco TV. Nipo kitaa na tumemaliza kama hivi yani. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.